Bando unalo sasa, story ninayo mimi. Karibu sana kwenye Sanuka leo. Kupitia ngoma ya Single Again, Harmonize amethibitisha na kuweka wazi sababu zilizomfanya yeye akaachana na Kajala. Inaonekana kwa asilimia zaidi ya 50 Kajala hakuwa mwaminifu kwenye mahusiano yake yeye pamoja na Harmonize. Kwenye video hii ukiitazama vizuri kabisa, ameelezea sababu ya Harmonize kuwa single, na yeye ameamua kuwa video king, lakini video queen sasa alioonekana kwenye hii video, kwanza muonekano, anza shepu ni kama Kajala, alafu bibi amepaka bleach kama Kajala, amenyoa, yani hana nywele za rasta sio na nini kama Kajala. Kiufupi ni kwamba Harmonize ametuonyesha maisha ambayo alikuwa anaishi na Kajala, lakini pia ametuonyesha sababu kubwa iliyomfanya yeye akaachana na Kajala. Na ukiangalia vizuri sababu hapo Harmonize amekuandikia kutoka kwenye text ambayo imetumwa na namba ngeni ambayo inasema I miss you, can you come over tonight please. Sasa hichi ambacho kimeandikwa, inasemekana bwana kwamba sababu ya Harmonize na Kajala kuachana ni text kama hii Harmonize alikuta kwa Kajala na ilionyesha kwamba Kajala anamchiti Harmonize, na kila kitu ambacho Harmonize amekifanya humu, maumivu ambayo ameonyesha ameyapitia humu mpaka mwisho wa video hii, Harmonize hajatoa suluhisho ya video yake, hajatoa suluhisho ya yeye kuwa single again, lakini ameulizwa, unahisi kama Harmonize atakuwa kwenye mahusiano tena, anaenda kuja kupenda tena? Do you think Harmonize will love again? Yani unahisi kama Harmonize atakuja kupenda tena? Anyways, nikulete kwenye uchambuzi wa video hii mpya kabisa ya Harmonize yenye dakika 4 na sekunde 11. Mwanzoni mwa video tunamuona Harmonize akiwa kwenye mjengo fulani wa maana sana, lakini wakiwa ndani yeye na huyu mwanamke wake wanashare vitu vingi sana. Harmonize anapenda kucheza PS na wako na huyu mwanamke wake wakicheza PS. Yani kiufupi ni watu ambao wanaenjoy kweli kweli. Sasa inabidi ifike wakati tugawane majukumu, yani mmoja aende jikoni alafu mwingine aendelee na shughuli nyingine. Ndicho kilichotokea hapa kwenye hii video. Harmonize akawa busy kidogo na kuongea na simu, na Harmonize aliamua kumpigia mama kwamba mama, nimekuwa kwenye relationship tena, yani nimepata mpenzi tena. Mama akamwambia kwamba it's too early to fall in love. Harmonize anamwambia mama, don't you worry. Harmonize anamwambia mama yake tulia, yani huyu tutaenjoy kweli kweli, kuhusu huyu usijali. So ni time ambayo Harmonize anaonekana anamwambia mama yake na kumwaminisha yule naye ni amenyoka kweli kweli. Harmonize anarudi ndani, lakini muda anarudi ndani sasa ndo anakutana kizaazaa. Anarudi ndani anakutana na simu ya bebi yake ikiwa mezani, alafu yeye bebi yake akiwa jikoni anapika. Text imeingia, Harmonize anaishika simu na yule bibi pia anaishika simu, wanakutana na text ya hiyo kwamba I miss you, can you come tonight? Can you come tonight please? Na makopa kopa mengi. Bifu linaanzia hapo, lakini wanaonekana ni watu ambao wamebidi kuachana kwa sababu hiyo text. Sasa wakati text hiyo ipo, tunakuja kugundua kwamba Harmonize anakuja kuimba na kuanza kulalamika kwamba it's hard to move on, umeelewa? Lakini it's okay mama. Wakati huo Harmonize anaonekana anatoka nyumbani sasa akiwa na stress, anaenda beach kwenye ufuko wa bahari. Wakati anatembea kwenye ufuko wa bahari anakuja kukutana na Kenny ambaye anajaribu kumwelezea Kenny kwamba kwa aliyotokea kuhusiana na mahusiano yake ya kimapenzi na bidi ku break up na vitu kama hizo. Lakini kabla hapo akiwa beach anakutana na washikaji wa beach wamepoa miogo miwili mitatu, anakutana na madogo anacheza mpira, akaingia akicheza mpira kidogo. Yaani namna fulani ya kuweza kurefresh, anakutana na Wamasai na vitu kama hizo. Anyways, nikurudishe pia kwenye baadhi ya vitu vya tofauti vinavyoweza kukuvutia kwenye hii video. Yaani hutaki kuacha kutazama hii video kwa sababu zifuatazo. Kwanza, namna ambavyo Harmonize amepangilia mavazi, lakini pia ukiangalia namna ambavyo Harmonize ameweza kutengeneza bonge la seti ambalo seti hilo anaonekana Harmonize, lakini pia wanaonekana wakina mama ambao wamevaa manguo fulani hivi ya imbakwaya wa Roman Katoliki wakiwa wamesimama kwenye ukuta kwa wamekuwa wamefungwa kamba. Umeelewa? Lakini Harmonize anaonekana yuko na washikaji wanne ambao ni wafupi kweli kweli, yani kama wale jamaa wa Kongo wale, umeelewa?
Wafupi kwelikweli, wako wanne wameweza kukaa nyuma na wao ndo kama madansa, wamevaa nguo zao fulani hivi za njano njano ile kwelikweli, alafu wanaendelea kudensi taratibu, Harmonize huku akiwa anaimba. Ni bonge la seti ambalo seti hili linaonekana kabisa limetengenezwa na Harmonize ameamua kulitengeneza kwa sababu ya video yake, na imekuwa poa kwa sababu namna Harmonize amevaa nguo za blue, hawa nguo za njano na hizi rangi, Ken tunamfahamu kwenye video za Indo ni mbaya kweli kweli. The good thing ni kwamba hii video imekuwa ni imeakisi story nzima ambayo watu walikuwa wanatarajia kuiona. Unajua ukiambiwa niko single, tunahitaji kuona kweli mshikaji ambaye anapitia hali ngumu sana kwenye mahusiano, mshikaji ambaye anapitia mengi, aonekane zile hustle, aonekane namna ambavyo alikuwa anamtreat mwanamke wake, namna ambavyo alikuwa anaishi kwa furaha, namna ambavyo alikuwa anaenjoy, lakini ghafla mambo yamebadilika. Unajua ni transformation ya kutoka kwenye namna ulikuwa unaishi vizuri na mwanamke wako au mpenzi wako, au mwanaume wako, mwanamke wako, ghafla tu umejikuta unaishi mwenyewe, ghafla tu unajikuta uko peke yako, alafu huelewi hata nini cha kufanya, uko single sasa, huelewi nini ufanye. Anyways, ni bonge la video. Hii video kiukweli ukitazama haitakuchosha kabisa kuitazama. Director Ken ni director ambaye amehusika kwenye kushoot hii video, na kiukweli tunafahamu Ken sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anajitahidi sana kutamani kuonekana kwenye video, na kwenye hii ameonekana vizuri sana kwa sababu Harmonize yuko bichi, lakini wakati yuko bichi Ken pia akawa ni mtu ambaye anapita bichi huku anauza ice cream na vitu kama hizo. Wakati anauza ice cream anakutana na Harmonize ambaye amekaa na stress kweli kweli, basi anampa ice cream, na kwa sababu jamaa wauza ice cream bana wanajuaga mtu akiwa na stress anaonekana tuna vitu kama hizo, ikabidi Ken amfuate Harmonize anaanza kumuuliza vipi, nini tatizo na shida iko wapi? Basi Harmonize akaanza kumuelezea mshikaji. So ile tendency ya kumuelezea na nini zile moment ndio kimesababisha ngoma hii kuweza kusababisha Ken aonekane kama director kwenye hii video, yani director lakini kuonekana kwenye hii video. Anyways, moja kati ya vitu ambavyo pia hutakiwi kuviacha kuvitazama kwenye hii video ni namna ambavyo Harmonize ameonyesha ku move on. Kuna namna kuna seti ambayo Harmonize anaonekana anapika hapa ni mwanamke tofauti na yule wa mara ya kwanza, na anatuonyesha Harmonize kama aliwahi kujaribu ku move on kwa mwanamke mwingine, lakini matokeo yake hajapata kile ambacho anataka. Mwisho wa siku ameamua kurudi tu kule ambako yuko kuwa single, na ameona usingle ndio kitu ambacho pekee kinaweza kufaa. Anyways, yuko single na alimwambia mama huyu ndio ambaye ni sahihi. Mama don't worry. Unafikiri hapo Harmonize ana nini cha kumwambia mama yake sasa hivi baada ya kumwambia kwamba usijali, alafu kumbe amemtokea puani? Anyways, nimependa vingi sana kwenye hii video. Nafikiri wewe kama umetazama video hii pia utaniambia umependa kitu gani, lakini ni bonge la video. Comment ni nyingi, views ni wengi, na hata saa moja lilitimiza, lakini watu wameweza kuitazama kwa kweli kweli. Hongera sana Harmonize, umevaa uhusika kama Video King, na ni video ambayo Harmonize amefanya ya pili kuwa Video King official kabisa na watu wakapenda, ikawa kama movie. Ngoma kabla hii pia aliachia nyimbo inaitwa Wote, na ni bonge la ngoma. Ukilitazama vizuri utagundua namna ambavyo Harmonize alimechi kweli kweli na Feza Kessy, ikawa ni bonge la video inaitwa Wote. Inaitwa King B the one and only. Hope ni mmoja kati ya watu ambao mnaenjoy. Make sure bando linakuwa kubwa, alafu story na mimi zinakuwa nyingi kweli kweli. Tunakutana hapa hapa kwenye Sanuka na King B. I'm the one and only, I'm the best of the best. Next time, bye bye.